Press TV, tujuze tukufikie.
Mimi ndugu zangu wafanyakazi ni mtumishi wenu. Ninasikiliza ya wafanyakazi, na ndiyo maana nimeyaeleza haya ambayo tumeyatekeleza. Lakini nasikiliza pia changamoto za wakulima, ninasikiliza pia changamoto za wafugaji, ninasikiliza changamoto za wafanyabiashara, nasikiliza changamoto za wavuvi na kadhalika. Hili ni taifa letu, ni lazima kwa pamoja tulijenge. Hatuna baba au babu au shangazi wa kuja kutujengea taifa hili. Hatua hizi tunazozichukua ni kwa faida ya Tanzania ya leo na Tanzania ya kesho. Naomba muamini kwamba subira yavuta heri. Muda wangu bado haujaisha. Ingeweza tu mtu ukasema nawapandisha mshahara ukaongeza 5,000 au shilingi 10 10. Ningetamka tu hiyo, kesho bidhaa zingeanza kupanda. Mafuta ya taa yangepanda, ukitaka mahindi yangepanda, usafiri ungepanda. Ni lazima tujenge uchumi ulio imara. Ndugu zangu, mimi nawapenda Watanzania mkiwemo wafanyakazi. Mimi mwenyewe nimekuwa mwalimu, ninafahamu shida. Na ndio maana nikaenda kuoa mwalimu mwenye kujua shida zetu.